Mafunzo haya yalianza rasmi tarehe 5 mwezi wa 7 2022, ambapo mwitikio ulikuwa mdogo. Siku ya kwanza vijana waliofika wa kiume walikuwa 35 na wa kike walikuwa watatu, jumla walikuwa 38. Kutokana na juhudi na jitihada za uongozi wa kata pamoja na wakufunzi kuhamasisha na kuelimisha hadi leo hii tunapoomba utufungulie mafunzo haya rasmi, idadi ya wanafunzi wa kiume ni 121 na wa kike 11, jumla 132. Madhumuni ya mafunzo ya Jeshi la Akiba ni kuwaweka vijana tayari katika hali ya kujenga uzalendo, ukakamavu na mshikamano, kuwaweka vijana tayari kwa ulinzi wa taifa letu, ikiwa pamoja na kushiriki vita dhidi ya maadui watakaojitokeza kuivamia nchi yetu. Pia kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia kama vile kushiriki kwenye maafa, usafi wa miji. Pamoja na madhumuni haya yaliyotajwa, kumekuwa na dhana potofu kwa baadhi ya watu kwamba ulinzi wa Jeshi la Akiba ni kwa ajili ya watu fulani ambao wasio na kazi maalum au watumishi wa ngazi za chini tu. Dhana hiyo ni potofu. Mafunzo ni kwa vijana wote raia wa Tanzania. Inashauriwa viongozi wa ngazi mbalimbali wanapopata nafasi watoe elimu kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa Jeshi la Akiba kwenye mabano mgambo. Mafunzo haya yataendeshwa kwa kipindi cha miezi 4 kulingana na mtaala uliotolewa na makao makuu ya jeshi. Mafunzo haya yatashiriki wakufunzi mbalimbali kutoka vyombo vya usalama: polisi, uhamiaji, TAKUKURU, zimamoto, usalama wa taifa na idara ya afya na wengine watakaoalikwa.
Wametusaidia, tumeshiriki nao kwenye maendeleo mbalimbali ikiwemo kukusanya michanga na shughuli zingine za maendeleo, wametusaidia sana. Hivyo nimeamini kweli kabisa kwamba hili jeshi ni nguzo ya maendeleo. Naomba kama uwezekano upo, mabonanza yaondoke tu kwenye kijiji changu, kwa sababu wananchi wengi wengine wamechanganyikiwa akili kutokana na mabonanza, na wengine watoto wamefanyika kuwa majambazi kwa ajili ya kudokoa vipesa na kudokoa kuku wauze wakacheze bonanza.
Nichukue fursa hii kuwapongeza wasichana wote mlioamua kuwa sehemu ya wasichana wazalendo wa nchi hii.
Asante.
Vinginevyo mngeweza kwenda mkoa jirani au wilaya jirani ya Mbeya vijijini au Rungwe kwa kukimbia mafunzo haya, lakini hamjakimbia, na tangu mafunzo yameanza nimeambiwa kwamba hakuna ambaye amewahi kuacha kufika hapa. Hongereni sana. Lakini la pili, hongereni sana kwa vijana wote mliojitokeza. Nimeambiwa hapa wenzenu wengi wamemezwa na bonanza. Niwaambie vijana, kule ni kupoteza muda. Itafika siku Mchina atakusanya mashine zake zote, lakini tayari atakuwa ameshawaharibu kisaikolojia. Kile kibonanza ni ulevi usiokuwa na alcohol. Ndio maana mnaona wengine sasa baada ya kutokufanya shughuli za kuingiza kipato wameamua kuwa vibaka. Anachukua pesa kwa mama yake au kwa baba yake, anachukua mfugo, kuku au kitu chochote, anaenda kucheza bonanza. Kile kidude mnavyokiona mule kina kitu kama sufuria, huwa hakijai. Kwa kila mnapodumbukiza mule, hizo 200 200 zenu zinaishia mule. Si mnamwona anapokuja Mchina anakuja na sulfate na kifungashio kikubwa. Unafikiri ni nini? Anajua baada ya wiki moja kile kisufuria chake kimejaa, anaenda anakung'uta pale, anachukua zile silver, anaenda kubadilisha benki. Jioni ile ile ninyi mnaanza tena kudumbukiza mle. Hongereni sana vijana.
Asitokee mtu yoyote wa kuwadanganya kwamba huku ninyi mnateseka. Sio kweli. Kwanza mmeamua kuwa wazalendo wa nchi yenu, lakini pia mmejitambua katika kutengeneza vijana wazalendo, katika kutengeneza majeshi yake. Kinachoangalia kwanza ni nidhamu. Unaweza ukawa profesa lakini usitufae katika kundi hili la majeshi. Unaweza ukawa una elimu ya digrii 2 lakini usitufae katika eneo hili. Ndio maana serikali imeamua kutengeneza vijana kutoka kwenye ngazi ya msingi ya mafunzo ya mgambo. Wananchi mlioacha vijana nyumbani, waleteni vijana huku. Hapa ndio sehemu salama. Hata kama alikuwa ameanza kuwa kibaka, huku atanyooka na ataelimishwa na ataelewa. Mpaka wewe mwenyewe mzazi utashangaa kwamba hivi ni yule ninayemjua. Hichi ni chuo tosha cha uzalendo, cha ukakamavu. Na ninyi mlioko hapa, asipungue mtu hata mmoja. Mafanikio ya zoezi hili, kwanza lazima uwe mzalendo, lakini uwe na nidhamu, uwe mtiifu, uwe mkakamavu, uwe na bidii ya kujifunza kile unachofundishwa. Haya ndiyo mafanikio yatakayowafanya ninyi mfurahie mafunzo yenu kwa amani. Nitamke kwamba nimefungua mafunzo yenu rasmi. Endeleeni kushikamana na wakufunzi wetu. Kitu cha kwanza ni kumsikiliza mkufunzi, cha pili ni kuwa mtiifu kwa yale maelekezo unayopewa na kutii. Kazi ya askari ni kutii pia amri. Haya yote mkiweza, mimi na imani tutaenda sawa sawa.
Richard Imani Chalanda, mkazi wa kijiji cha Sange, kata ya Sange. Matarajio yangu nikishahitimu haya mafunzo, natumai sisi kwa pamoja tutashiriki kikamilifu shughuli zote za kijamii zinazoendelea mtaani katika kata, vijiji na vitongoji.
Kwa kweli swala la mabonanza limekuwa ni kero kwa kata yetu, kwa sababu vijana wameanza kujihusisha na mambo ya uwizi, pia wameanza kujihusisha na mambo ya uvivu. Wamekuwa wavivu kupindukia, hawaendi kufanya kazi, wanashinda kwenye mabonanza tu.
Pengine nadhani sasa nini kifanyike?
Tulikuwa tunaomba msaada, serikali ipige marufuku mabonanza yatoke eneo la huku kwetu.
Bonanza haitusaidii kitu. Ina maana vijana ambao wanacheza mabonanza wengine wamechanganyikiwa, halafu wamekuwa wengine ni vibaka, wengine wanaiba pesa zetu za wazazi wetu, wanaenda kucheza bonanza. Kwa kweli haitusaidii kitu. Inawezekana haya mabonanza yangeondoka kwenye kata yetu hii ya Sange, kwa sababu hayatusaidii kitu.